Hao viongozi pia wametumia nguvu kubwa kuwakamata, wametumia nguvu kubwa kuwakamata. Leo toka usiku wanakamata viongozi wetu, yaani mpaka viongozi kwenye ngazi za misingi wanawakamata. Mimi ninatokea maeneo ya Kitunda, maeneo ya Kitunda kule kwenye muda wa saa 12 kiongozi wangu ambaye ni mwanachama wa kata ya Mzinga wamemkamata saa 12 asubuhi akiwa na bukta, akiwa anataka kujiandaa amchukue mtoto ampakie kwenye gari yake ampeleke shuleni. Wamemkamata, wamempeleka kwenye kituo cha polisi. Mpaka sasa hivi watu wanafuatilia huko, hawajui yuko sehemu gani. Kwa hiyo inawezekana naye pia ametekwa vile vile. Kwa hiyo ina maana kwamba kupitia zoezi hili kuna watu ambao wametekwa, na kuhakikishia kuna watu ambao watakuwa wametekwa, na kwa sababu ni utaratibu kwamba wanaokuja kuwakamata hatuwatofautishi kati ya wao na polisi. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao watakuwa wamechukuliwa na watu wasiojulikana. At the end of this exercise, whether today or tomorrow, maybe if it will take how long it is, but I'm sure watakavyo hizi operation zao zitakapokuwa pungua, ndio itakuwa mwisho wa hili zoezi. Tutajitokeza mmoja mmoja, tutaongea na vyombo vya habari. Katika mioyo yetu inavuja damu, tunaumia, tunaumia kwa kweli, tunaumia, tunashindwa kuexpress opinion zetu kwa sababu dola kama ilivyo, nguvu kubwa inatumika, mamilioni ya askari nchi nzima, askari wametandazwa.
Lakini chanzo ni mtu kutekwa na kupotea, na tayari jeshi la polisi limesema liko kwenye uchunguzi.
Yeah.
Kwa nini msivumilie jeshi la polisi likamaliza?
No, thank you. No, thank you, gentleman. No, thank you, gentleman. Kama jeshi la polisi tunalituhumu au ninalituhumu, let me take this opportunity as myself, tunalituhumu. Just imagine kama mtu anasafiri kwenye basi anaelekea Tanga. Mimi ni mwenyeji wa Korogwe, ni mwenyeji wa Korogwe, mkoa wa Tanga. Unaelekea ndani ya basi la tashrifu, mimi ninalipanda, ndio gari langu mimi lile ninalipanda, ninalipanda hiyo tashrifu, ndio gari langu. Sasa mtu anashuka pale Tegeta, hapa Tegeta gari zinasimama, umeelewa? Anashushwa mtu, umeelewa, wakiwa na silaha, unaona bwana, mtu hatimaye mwisho wa siku tunakuja kuambiwa kwamba amepoteza maisha. Sasa hebu niambie, katika mazingira hayo utaamini vipi jeshi la polisi? Hizi nguvu wanazozitumia sasa hivi hapa, as you can see, wangekuwa wanazitumia kudhibiti situation kama hizo, haya mambo yasingetokea. Watu wanapotea, wakina Soka tunaambiwa kwamba na watu wasiojulikana, wakina dhani wametekwa, wameja kutupwa kwa kwenye mapori huko. Sasa hebu niambie, hii kazi ya hili jeshi ni nini sasa?
Msimamo wenu mpaka sasa hivi ni upi?
Msimamo wetu sasa hivi, mimi sio kiongozi, mimi ni mwanachama wa kawaida, lakini nasema kwamba personality, mimi nitaandamana peke yangu, myself. I'm ready to die unless otherwise Rais Samia ahakikishe anadhibiti haya mauaji, kwa sababu tumempa nchi. Katika kumpa nchi, katika mambo yote asitufanyie, auze mbuga, afanye nini, lakini our right to live must be protected. Our right to live, ibara ya 14 inasema kwamba tuna mamlaka ya kuishi, tuna mamlaka ya kuishi. Hiyo ni haki ya msingi sana, hatunyime kitu chochote kile, lakini swala la kuishi, it is our right.